Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mjadala huu tutawaomba wenzetu waliofanya uzembe katika maeneo mbalimbali, na mimi na mapendekezo ambayo sio laini sana. Nchi kama Korea kuna mpaka watu wananyongwa kwa makosa kama haya. Sasa ningependekeza wale wote ambao imethibitika pasipo shaka kwamba wamekula fedha za Watanzania, na waheshimiwa wabunge wa CCM, uchaguzi ni mwaka kesho, serikali za mitaa 2025. Nimesoma mitandao. Mheshimiwa Rais tumsaidie na ubunge tufanye maamuzi hapa. Wale wote walioiba bila kuwaonea, hawa watu wanyongwe kwenye nchi hii watoke, tubaki na watu wema katika taifa hili. Wale watu wote ambao wameonekana ni wazembe na wana nafasi katika umma, hawa wafukuzwe kazi zao wakani.
Taarifa.
Lakini mkumbuke, there is no gain without pain.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Lazima tuwe na sindano. Kama unauma malaria utachomwa chloroquine ili upone, chapo ni jungu.
Mheshimiwa Mwita, kuna taarifa. Mheshimiwa Mwita, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Maganga.
Asante mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mzungumzaji anayeendelea kuongea. Kwanza viongozi wote serikali wanaofuatilia mdahalo huu, mimi toka mwaka jana nilisema bila kupitisha sheria ya kunyongwa watu wizi hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo naungana naye kabisa kwenye sheria ya kunyongwa. Sisi ni wabunge, tupitishe hiyo sheria ili kusudi tumalize biashara hii. Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika michango mizuri ya Mheshimiwa Maganga ni pamoja na taarifa ile ambayo amenipa, naipokea kwa mikono miwili.
Mheshimiwa Waitara, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshapokea kabla hajamaliza kuongea. Waheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa,
Taarifa mwenyekiti, taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Waitara, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Anatropia.
Nataka nimpe taarifa kwamba hii ripoti uliyoiona hapa ni roughly chini ya 20% ya taasisi zote na taasisi za serikali kuu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona ni wangapi watanyongwa katika hii nchi.
Mheshimiwa Waitara, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea ripoti taarifa yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno yangu leo hayafanani na suti niliyovaa, naomba niseme hivyo. Sina maneno mazuri zaidi ya hayo. Nachopendekeza kwa waheshimiwa wabunge ni kwamba tumekuwa tunajadili mambo ya msingi katika bunge hili. Lazima tujue Watanzania wengi wapo nje, sisi tunawawakilisha. Bunge likiahirishwa tarehe 10 Ijumaa ijayo, kila mbunge ataenda jimboni kwake. Mnaweza mkaona kiwango cha umaskini wa watu wetu ambao wanashindwa kupeleka watoto shule kwa sababu hawana uwezo wa kuwalipia watoto wale. Wanakuja kwa ubunge tuwasaidie hata mpaka sare, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini wako watu ambao kwanza, mwenyekiti, tukiwanyonga hawa hatujawaonea, itakuwa ni haki yao, kwa sababu katika utumishi wa umma, ukiacha sisi wabunge na waheshimiwa mawaziri ambao wanaweza kuwa waziri kwenye sekta ambayo ya kusomea, watumishi wote wa umma wamesomeshwa na Watanzania, wana vyeti. Ukiwaambia walete CV wanakujazia mezani mpaka huwezi kuonekana kwa mbele. Maana yake hawa wanafanya makusudi na wanaiba kitaalamu. Uzembe ulipo sisi ni sisi wabunge, kwamba mtu ameshaiba, ripoti ipo, taarifa ziko mezani, vyombo vipo, hawajibishwi. Hivi nyewe waheshimiwa wa Tanzania na viongozi wenye dhamana, mnawafundisha nini watoto wetu? Kwamba wakuu wakijua kwamba wewe hatukiiba utahamishwa kutoka wizara hii kwenda wizara hii, kutoka kitengo hiki kwenda kitengo hiki, na hakuna uwajibikaji.